J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Naam, swadakta, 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 karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tutazame yale yote ambayo yamejiri kwenye michezo kwenye Sports Info, kipindi bora kabisa cha michezo ambayo tunakwenda kuangaza taarifa mbalimbali ambazo zimetrend hususan katika mitandao ya kijamii. Kama ambavyo tunafahamu, leo ni Machi 24, zimebaki siku chache, zimebaki siku 6 kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, akiweza kumkaribisha Masandawana au Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Mchezo utakwenda kuchezwa Machi 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Clinton F. Makeyboard and Sabur Machine Bull Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti, zinapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Njira Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni inapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, wanapatikana maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Wako vyema zaidi. Ofa zinaendelea hivi sasa hususani katika mwezi huu mtukufu, bado ofa ni nyingi kweli kweli kuelekea katika sikukuu ya Pasaka pamoja na sikukuu ya Idi. Kwa upande wa saluni za kike unakwenda kupata ofa babu kubwa, unakwenda kufanyiwa simple makeup kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania, lakini pia unaweza kubodre nywele zako kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Unaweza kuosha na kuseti kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Lakini saluni ya kiume unakwenda kunyoa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa nguvu ya buku 2 tu, lakini pia unaweza kuweka magic wave black kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Kuosha saluni za kiume ni bure kabisa. Wai fika kwenye tawi ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa joto kubwa sana limepamba kwa wadau wa soka kuelekea katika michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans atakwenda kumkaribisha Mamelodi Sundowns Machi 30, na mchezo wa marejeano utakwenda kufanyika Afrika Kusini Aprili 5 mwaka huu 2024. Sasa tazame kwenye mitandao ya kijamii, watu uchambuzi uko mwingi kweli kweli, maoni yako mengi zaidi kuelekea katika mchezo huu. Hivi sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Dominiki Salamba, mchambuzi wa soka, ameweza kuandika maoni yake kuelekea katika mchezo huu. Ameweza kuposti video clip ambayo ya mchezo wa fainali Young Africans aliocheza dhidi ya USM Alger kule nchini Algeria. Akaweza kuposti hiyo video clip na kuweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli. Ujumbe wake na nukuu kama ambavyo ameandika, amesema: yes, pamoja na umati huu pamoja na mafataki yao yote, lakini bado Yanga walipata matokeo katika mchezo huu. Siku zote mchezo wa fainali unakuwa ni wa kitofauti sana, kuanzia pressure, matamanio na shauku ya kulitaka kombe. Yote hayo Young Africans wameyapitia, tena sio mbali, ni mwaka jana tu.
Sasa kipi kitawashinda dhidi ya Mamelodi? Anaweza kuuliza Dominic Salamba. Pressure ya mechi ya Mamelodi haiwezi kuzidi mechi ya mchezo ule wa fainali pale Algeria. Yanga amekomaa, wana uzoefu, wanaweza kupata matokeo dhidi ya timu yoyote barani Afrika. Kwa sasa si kwa maneno yangu, bali ni kwa uwezo alionao hivi sasa Young Africans. Sioni ugumu kupitiliza dhidi ya Mamelodi, bali naiona Yanga wakienda kuistua Afrika kupitia mchezo huu wa Machi 30 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Yas wanakwenda kupenyeza Afrika. Yas Engineer Hersi anakwenda kupata mazingira rahisi ya kupata deals nyingi Afrika kupitia huu mchezo. Ndio Ally Kamwe anakwenda kuongeza CV yake na kuwa na rekodi yake kama msemaji kupitia huu mchezo. Akapiga makofi Dominic Salamba. Hii ni mechi haijaja kwa bahati mbaya, imekuja na kusudi mbele ya Young Africans. Unachotakiwa kufanya ni kukata tiketi yako mapema na kuwahi uwanjani, huku mzunguko na Orange wakienda kusherekea uhondo huu bure kabisa na kuandika historia mpya. Ameweza kuandika Dominic Salamba, mchambuzi wa soka. Hakuishia hapo, akaweza kuposti picha ya Kennedy Musonda, mshambuliaji wa Young Africans na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Zambia. Ameweza kuandika, kama kuna mchezaji atakayewasumbua Mamelodi kutoka Yanga ni huyu hapa mwamba. Achana rekodi zake msimu huu, ila silaha kubwa alionayo ni aina ya uchezaji wake, ni nguzo kubwa sana. Huu ndio ufunguo wa mechi ya Machi 30 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Silaha yake ipo kubwa hapa, ndiyo mechi ambazo Kennedy Musonda anakuwa tofauti kabisa. Haya ndiyo maneno ambayo ameweza kuandika Dominic Salamba, mchambuzi wa soka. Je, kwako una maoni gani? Yeye anaamini kwamba Kennedy Musonda ndiyo ufunguo wa Young Africans katika mchezo wa Machi 30 katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Mamelodi Sundowns, Masandawana kutoka Afrika Kusini. Lakini anaamini Young Africans wana uzoefu mkubwa sana wa mechi kubwa, wala Yanga haina pressure kuelekea katika mchezo huu kwa sababu washakwisha kucheza kwenye mchezo kule nchini Algeria wakiwa na mashabiki wengi kweli kweli, lakini Young Africans iliweza kufanikiwa kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa fainali na kuweza kukosa ubingwa kikanuni tu. Kwa hiyo yeye Dominic Salamba anaamini Young Africans bado njia nyeupe kuweza kuona namna gani ambavyo watakavyopita Young Africans kwenda katika hatua ya nusu fainali, na Engineer Hersi kuweza kuandika rekodi pamoja na afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe naye pia kuweza kuandika rekodi mpya. Wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, maoni yako ni yapi kuhusiana na mawazo au maoni ya Dominic Salamba? Unaungana naye kwa asilimia ngapi au unapingana naye kwa asilimia ngapi? Fursa ni kwako kuweza kucomment ujumbe wako mfupi na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Mark, Keyboard and Sabro Machinable Computer. Tembelea katika ukurasa wangu wa Instagram @director_tonmark, itakuwa ni vyema zaidi, lakini pia kwenye page ya Ton Home Decoration itakuwa ni vyema zaidi kwa ajili ya kuweza kupata bidhaa mbalimbali za mapambo ya majumbani. Cha msingi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujakwisha kusubscribe, kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Ofa zinaendelea, ofa babu kubwa kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu kuelekea katika sherehe za Pasaka wiki ijayo hapo, pamoja na sherehe za Eid. Kwa hiyo ofa zipo bado zinaendelea kwa saluni za kike na saluni za kiume. Bei ni rahisi sana, bei ni za kizawa kabisa. Fika kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu, hasa hasa chimbo jipya ambalo linapatikana hivi sasa maeneo ya Kigamboni, maeneo ya Big Shangwe, ndani ya Shell ya Camel Oil. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon.
Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.